Tulisubiri sana tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 na hatimaye leo imefika bana. The Godson iko mikononi mwenu tayari, na leo tunakuja kuisherehekea hapa Warehouse Masaki. Yes, Marioo bana na watu wake wengi sana ambao wanamsupport always. So leo anaungana nao hapa Warehouse Masaki, white fulani hivi most wanted. Alisema hakuna dress code ila white itapendeza kwa sababu na maadhi ya album yanaruhusu kuvaa white. So nikaona okay, sio mbaya nikienda na dress code. So yeah, tuko hapa kwa ajili ya kukupa updates tofauti tofauti kwa kile ambacho kinaendelea hapa Warehouse Masaki. Mambo ni mengi na muda unatutosha kabisa kuhakikisha kwamba unakuwa updated na chote kinachoendelea eneo hili hapa la Masaki Warehouse. Yes, tuko hapa na tutaendelea kukujuza story tofauti tofauti. By the way, kuna sehemu nyingi sana za kupata pictures as you can see. Mimi ni mfupi, siwezi kufikia huko kwenye mabawa, lakini the idea was really nice kwamba watu wapate sehemu za kupiga picha as you can see here. Nafikiri kwenye ile 3D, I mean 3D kwenye ukurasa wake wa Instagram uliona kitu kama hichi, walikupa taarifa kwamba kutakuwa na kitu kama hichi, unakuja unapiga picha. And nikienda upande huku I can see track list za album husika, The Godson, as you can see there, album ina ngoma 17 na bonus track Superstar inakuwa kama ya 18. Producers ni Caniba, Clickmaster, Tracks, Ele Brack, Igbo, S2 Keys pamoja na Aba Process, huku executive producer akiwa ni Princess Amara. So yeah, ukiingia hapa Warehouse Masaki utakutana na kitu kama hichi, wanakupa muonekano wa album jinsi ulivyo. Album iko mtaani tayari na mi bana, Nairobi ndo ngoma yangu pendwa kule ndani. So watu wako hapa kwa ajili ya kusherehekea usiku mzuri wa The Godson the album. Unaona hii mandhari ni kuzuri kweli kweli. Nataka nikuonyeshe sehemu ya mwisho kabla tuingie ndani kule. So we good and ngazi kama unakuwa kama unaenda mbinguni hivi. So yep, here. So na ufupi wangu nakuwa natosha kabisa kabisa. Tuko hapa Warehouse Masaki kama ulivyoona, tangu unaingia kule mpaka unafika hapa ni raha tu, unaona mandhari ya The Godson. So nitamwache cameraman wangu akakuonyesha ndani kule jinsi kulivyo, and then mimi na wewe tutaendelea kupeana updates ya kile kinachoendelea hapa.